Wizara ya Madini inasema kwamba itahakikisha ruzuku ya shilingi bilioni 1.7 ya madini kwa serikali ya kaunti ya Kwale kutoka kampuni ya Base Titanium itatolewa kabla ya leseni ya kampuni hiyo kutamatika rasmi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Akizungumza baada ya kuzuru eneo lililochimbwa madini na kampuni hiyo, katibu katika Wizara ya Madini Harry Kimtai amesema Wizara ya Fedha imekwisha pokea shilingi bilioni 10 za ruzuku kutoka Base Titanium, ambapo jamii zilizoathirika zitapata shilingi milioni 900 kulingana na sheria ya madini ya mwaka 2016. Kimtai amesema serikali pia inaangalia ombi kutoka kampuni hiyo ya kuongezewa muda wa miaka 15 ya kusimamia urekebishaji wa maeneo yaliyochimbwa madini.
Royalties that belong to the counties. We are happy that part of the team in this committee is a team from the National Treasury. So they are aware that there is need to release these funds as a part of the closure agreements that we are going to discuss. That is going to form part of the disclosure agreement. So I think it's going to be left to be between us, the Ministry of Mining, and the National Treasury. We want to make sure that this is factored for the community to benefit and to continue with their normal activities, and also the county to have their share. And this is what we are talking about, closure.